اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shaban, tunamuomba Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu atutakabalie amali zetu, atujalie katika mizani yetu ya kheri, na kile kidogo tunavyovitoa basi Mungu atujalie tuwe tunatoa kwa ikhlasi, hatimaye katuokoe na moto wa Jahannam, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nara walau bishiqqi tamr. Naam, uogope moto wa Jahannam walau kwa kokwa ya tende. Uogope moto wa Jahannam walau kwa kokwa ya tende. Alimaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ina maana toa sadaka walau kwa kokwa ya tende. Yawezekana sadaka hii, yani ukitoe kitu chenye ukubwa kama kokwa ya tende ile, iwe kwa kula, yani kitu chenye kula au chenye thamani yote, lakini ukubwa wake kama kokwa ya tende, basi uogope moto wa Jahannam kwa ukubwa wa kokwa ya tende. Bimaana yani toa sadaka kitu chenye ukubwa kama kokwa ya tende, huenda kikakuokoa na moto wa Jahannam. Naam, huenda kikakuokoa na moto wa Jahannam. Ndio Mtume akasema uogopeni moto wa Jahannam walau bishiqqi tamr, walau kwa kokwa ya tende. Kwa ajili hiyo ndugu zangu ni wapenzi watukufu, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie vile tunavyovitoa basi tuvitoe kwa ikhlasi, alimradi vikatusaidie kutuhifadhi na moto wa Jahannam. Wale ndugu zetu kama kawaida yetu waliotoka kwenda sehemu mbalimbali, wako nchi mbalimbali wakienda kutafuta riziki kwa ajili ya maisha, basi hii ni miongoni mwa ibada pia. Mwenyezi Mungu awekee katika mizani yao ya kheri. Kutafuta riziki ni ibada. Na wewe uliotoka, aidha umetoka nchini kwako, upo nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, ule utafutaji wako wa riziki ule usijione tu unafanya fanya, tia nia ya ibada. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila jambo litalipwa kutokana na mtu ile nia yake. Wewe unaenda kufanya tu alimradi uli upate miela, uje ujenge, basi upande mwingine unapata maslahi, upande mwingine nuia ibada. Yeye kutafuta riziki inaweza ikakuongezea katika mizani yako ya kheri. Unafanya kibiashara fulani kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, hiyo ni ibada. Tia nia, Mwenyezi Mungu nilipe kwa ibada hii ya kutafuta riziki. Naam, usifanye fanye tu. Unaweza kukuta mambo madogo madogo ya dharau, kumbe hayo hayo ndani mwe ya kwenda kukuongezea mizani yako siku ya Kiyama. Naam, wakutana na mamia sheghele, nuia ibada. Usiendeende tu alimradi, nuia ibada, mwambie ya Rabbi, waonaje? Matamanio haya ningeenda kutimiza kwa mtu ambaye si halali, ingekuwaje? Nuia ibada. Naam. Alafu lingine na ni kubwa kuliko lote, ndugu zangu, tukae na ndani ya mioyo yetu na nia ya kwenda hija. Mimi mzungumzaji sijawahi kwenda hija, wewe mtazamaji huenda hujawahi kwenda hija. Tia nia kwenye moyo wako, mbe ya Rabbi, mimi ukinipa uwezo hata kesho mimi natia nia ya kwenda hija, kwa sababu ibada ya hija iko mbele yetu. Tia nia ya kwenda umra, usiseme tu huko bwana kwenda wenye uwezo huko. Allah anaweza akakupa wewe. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu huangalia, la yandhuru ila aswarikum wala ila amwalikum walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu yuangalia amali zenu, uangalia na nyoyo. Hapa kwenye moyo kuna nini? Kuna nia kweli ya hija hapa au we msanii tu? Ushafahamu eh? Nia, kila kitu nia, nia, nia. Unatafuta ilmu, mwambie ya Rabbi, natafuta ilmu na mimi nije niache athari hapa duniani. Nikiondoka watu wanitaje, wanisemee kwa kheri kwa athari nitakayoiacha, huenda kwa kufundisha, kwa kufanya kitu fulani. Ndio maana mimi nikiwa nafanya hata dua nasemaga Mwenyezi Mungu, hii ni tasadaka yangu kwenu, na Mwenyezi Mungu anijalie kwenye mizani yangu ya kheri. Na hata wewe unaposema Maalim Shabani bana, hiyo shilingi 1000 hiyo Hiyo shilingi 200 hiyo 10,000 bwana, ongezea hapo japo tupate hela bando la kuingizia katika kifurushi. Maana tunanunua bando kila mwezi. Naam, basi na wewe usiseme tu bana nimempa tu Maalim Shabani. La, tia nia, mwambie Rabbi, sadaka yangu hii Maalim Shabani tunanufaika naye japo kwa uchache. Tunanufaika kile anachotupa, alhamdulillah. Tulikuwa tunasibiwa na uchawi, tulikuwa tunasibiwa na kadha, tulikuwa tunasibiwa na kadha, mimi kimeniondoka kadha. Ya Rabbi, tunamtia nguvu, lakini usiweke tunia kwamba tunamsapoti tu. La, mwambie ya Rabbi, natoa sadaka yangu hii na mimi pia kwa kile atakachokinunua, atakachoweka, ile bando atakayoiweka au ile kwenye wifi, basi na mimi ikawe katika mizani yangu ya kheri siku ya Kiyama, kwa video itakayorushwa watu wakaitazama. Tia nia shekhe. Naam, unanunua chakula wapeleka nyumbani kwako na watoto wako, tia nia ya sadaka. Usipeleke tu unampa mkeo pesa, mke wangu bana, pesa hii nimekupa tu kama zawadi. Tia nia. Unaweza ukatia nia ya zawadi, ukatia nia ya sadaka. Mungu anaangalia nia yako ni nini. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla twamuomba kwa rahama yake atujalie nia zetu ziwe nia nzuri, hatimaye zikatusaidie siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu siku ya Kiyama watakwenda na amali kubwa kubwa, lakini kisha Mwenyezi Mungu atawatazama, ataambia wewe tayari umeshalipwa na ingia katika moto wa Jahannam. Fanaudhu billah. Kanaambia wewe tayari ushalipwa, yani kule watu kukusifia na kukuchekea na kukufurahikia, washakufurahikia na washakusifia, ili bwana kwa kutoa ili bwana ili linatoa kweli kweli, wakakutangaza kwenye mabango makubwa makubwa, fulani leo katoa sadaka mji mzima, na bango likawekwa na picha yako ikabandikwa, na ukafurahi na mwenyewe ukajisikia raha kusifiwa. Ile imani ya kwa ajili ya Allah haipo, ikahamia kwa ikajariha sasa. Basi Allah siku ya Kiyama atakwambia tayari ulishalipwa na ulishasifiwa na ulishamalizana, ushamalizwa, umefanya amali kubwa, hatimaye siku ya Kiyama pia unaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Tuziweke vizuri nia zetu. Hata ukitoa kitu kama sisimizi, nafsi yako sema ya Rabbi, nimetoa kwa ajili yako. Na kama nafsi yangu inajitia tia kidogo kuona kwamba nimetoa ili nitake fahari, Mwenyezi Mungu nisamehe. Muombe msamaha Allah. Allah mwingi sana wa kusamehe. Kwa ajili hiyo hilo nilitaka kuliweka sawa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema, na neema hii tuitumieni, neema ya uzima. Tuingie kwenye amali kisawasawa, tumche Mwenyezi Mungu kisawasawa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie nuru ya maisha. Kuna watu hata siku moja hajawahi kunyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi na tatizo labda la nguvu la kiume mathalan, siwezi chochote labda kwa mke wangu, Allah nakuomba nitilie nuru, nipe nguvu kwenye hili jambo, nipe nguvu ya Rabbi. Yani mtu kama anavyoomba mtoto, amjalie mtoto, kama anavyoomba riziki, kama anavyoomba kazi, kama mtu anavyoomba kupata mali, kama mtu anavyoomba vile, ili akalifanyia special, akaswali mpaka rakaa mbili, akalitolea mpaka sadaka, ambaye Rabbi, ili nikifika pale niwe nami kiumbe, niwe mtu mwenye kueleweka nini ninachokifanya. Hujafanya shekhe, hemfanya. Tolea hata sadaka shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'u mardakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sana sadaka. Una tatizo la nguvu shekhe, toa sadaka, afu mwambie Mwenyezi Mungu, sadaka yangu hii ya Rabbi, nataka hili nihuishe huku kuwe. Naam. Kwa ajili hiyo mwezi huu adhimu Mwenyezi Mungu anatukaribishia, upo karibu na karibu tutauingia. Mwenyezi Mungu atuafikishe na tuweze kuufikia na tuufunge na tutoe sadaka na tutie nia ya matatizo yetu. Kama hili nawapigia debe jamani, tusiwasahau wale, ule uradi wetu wa miaka yote tusisahau. Kuna watu mtu anafunga cha kukifuturu hajui. Kuna mtu anafunga anasali anaamka kiamu laili, lakini daku yake hajui. Mara nyingine daku yake ni tende tu na maji, au mara nyingine ni maji tu ya kunywa, au mwingine ni ndizi tu akishakula ndo basi. Si kitu kidogo, itategemea huyu mtu umekula futari ya kutosha, mashallah, tumbo limejaa. Mwingine usiku sio mpenzi wa kula, anakula tu ndizi. Hatuzungumzi hawa, tunazungumzia yule ambaye futuru yake haijui, daku yake wala haijui. Kwa ajili hiyo tuwaone hawa ndugu zetu kwa jicho la huruma, tuwasaidie ndugu zetu kwa jicho la huruma. Ulicho nacho shekhe, tununue mchele kama kawaida yetu, tunanunuaga mchele karibia kilo 200. Naam, tukikosa kosa basi hata kilo 100 tupeleke pale kilo 10. Na sio lazima tupate nyumba mpaka nyumba 100, la, zile dhaifu kabisa alhali, tukipata nyumba zile At least nyumba 10, alhamdulillah, si haba. Tuambie Mwenyezi Mungu, waja wako wametoa hiki. Na huwa tunafanyia dua hapa ya pamoja kuwafanyia dua wale wote walioguswa na hilo. Ambia Rabbi, waja wako hawa wametoa hiki kidogo, Mwenyezi Mungu hawana, wana maradhi, wana yao kadha wa kadha, kwa kuwashika mkono ndugu zao, Mwenyezi Mungu nawe waone. Naam, mistaki niseme katika Ramadhani zilizopita nana alinipa mrejesho, mwalimu, sadaka ile niliyotoa ilikuwa moja moja, inakuwa sio kitu kizuri, unaweza kumhusudu. Inawezekana nikamsema hapa mtu kwa sadaka aliyoitoa, Allah lile alilomfanyia nikalisema, hatimaye kumbe kuna mtu anasikia video hii ndio aliyofanya huo ubaya, hatasema ha, kumbe kafanikiwa kwa sababu katoa sadaka, ngoja tutie pini asipate hata hiyo 100 yenyewe ya kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawajua, na mimi nikiwa nafahamu hilo, basi mimi nitawaombea dua kwa ajili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na Ramadhani hii pia waweze kutoa tena, Mungu atawafungulia zaidi na zaidi. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa kwayo Qur'an. Kwa huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa nini? Qur'an. Hudan linnasi wa bayinati, muongozo Qur'an na ubainifu uliokuwa wazi kabisa. Watukufu wa Islamu, mwezi ulioteremshwa Qur'ani ndio mwezi wa kusoma sana Qur'ani. Kuna mtu atasema, Maalim Shabani, mimi sijui kusoma Qur'ani, sijahifadhi. Soma alam yakuni yako irudie hata mara 60,000, hata mara 100,000. Alamtara yako irudie hata mara 100,000. Fatiha yako irudie hata mara 20,000. Ukirudia mara 20,000 wewe ukijumlisha ushapata juzu nzima. Usije ukasema mimi sijui Qur'ani bana. Soma ulicho nacho. Qur'ani haina udogo. Qur'ani yote ni haina hii huku ni kubwa, hii ni ndogo, kwamba huku ukisoma sana thawabu zinazidi, hii inapungua. Anayesoma qul huwallahu na anayesoma alif lam mim, kasoma kule aya zitakazohesabiwa ni herufi. Ulisoma herufi ngapi? Aliosoma alif lam atapata thawabu nyingi kwa sababu kasoma juzu 2.5 kama alisoma yote. Sasa ili umpite nawe soma surat Ikhlas mara hata 100,000 ili upate ukubwa wa alif lam, au mara 20,000 upate ukubwa wa alif lam, mtakuwa thawabu mmepata sawa. Tujipinde, tujitahidi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatushika mkono kwenye matatizo yetu mbalimbali, na pia itakuwa ni nuru katika mioyo yetu. Wenye maradhi watakuwa wenye kupona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sumu taswihu, fungeni ili mpate afya. Wenye mashaka mbalimbali, ukijiona una vidonda vya tumbo, we funga, mwambie ya Rabbi, mimi nafuata ule uradi wako, nafuata amri ya mtume wako aliyosema kwamba fungeni mpate uzima, na mimi nafunga. Utajikuta umepita tu. Kuna watu walikuwa na vidonda wamefunga Ramadhani imewapita, mwisho wake akasema ah, kumbe inawezekana. Allah tufanyie wepesi, Allah tushike mkono, tujalie wale ambao tunawasikia maneno na kuyafanyia kazi. Mafuta ya Hizbul Bahari ndugu zangu tunayo, yale mafuta yenye kufungua vifungo, maushifa hapa tunayo, wale wenye kuyahitaji. Ibtalu sihiri tunayo, na ile dawa ya radi pia ipo, na ile dawa ya mnazi ya wale wanaume tunayo kwa wale wenye kuihitaji. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman ibn Sultani, na msimamizi wa vipindi Bwana Hamisi Ibn Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Sote tuwapendeni kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie tufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuufunge na tupate kheri za mwezi huo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.